Baba Chambuso, kuna leo na kesho, unaweza ukafa, mimi nikapata shida na mtoto.
Unasema? Kwa hiyo Mungu kaumba wanaume tu ndo tunawahi kufa.
Kuna leo na kesho.
Tuko tayari tulipe kabisa wafeji. Port charges bielo imetoka. Ah, sawa sawa. Sasa hivi mzigo lazima uende Kongo. Sasa sikia, wakishafika Kasumbalesa wasimame wanipigeni waekee mafuta. Eh, sawa. Mama Chambuso, Mama Chambuso,
Abe, mme wangu.
Mama Chambuso.
Mme wangu nakuja.
Ah, hivi wewe mbona unapenda kuitwa itwa kila saa? Yani kuitwa hivi, ukiitwa ndo unajiona mkubwa lidude fulani kama dunia, sio? Hebu niletee viatu.
Mme wangu, hivi hujawahi kuniita tata kwa taratibu polepole?
Ah, nikuite taratibu ili iweje? Maisha yanahitaji taratibu, maisha yanataka roho mbaya. Nikuite taratibu hivi inahusu?
Na hata siku moja basi uniite tu Mama Chambuso.
Nimeita Mama Chambuso au unataka nikuiteje? Nikuite kwa kompyuta eh? Au kwa AI? Niangalie vizuri. Zamani ulikuwa na jicho fulani linavutia hivi. Sasa hivi nakuona jicho lako ni kama wale wanga wa Shinyanga wale. Wale wanaambiwaga wachawi, huyu bibi mchawi, macho mekundu ndio yanakuja hivyo.
Kwa hiyo mimi nimeshakuwa mchawi sasa.
Yeah, no, kwa matendo yako kwani mchawi nini? Mchawi matendo yako, kwani unaruka na ungo? Ungo una mafuta kwenda juu, mafuta si unajua lita 3,000.
Mbona hujawahi kuwa mtaratibu wewe hata siku moja?
Au sio? Wewe ushakuwa mtaratibu. Wewe si unaniaktia.
Hebu kaa basi tuongee hapa.
Wewe si unaniaktia.
Nakuektia vipi sasa Baba Chambuso?
Wewe huwezi kuniambia mimi nikae.
Kaa hapo baba.
Wewe ongea, kwani lazima tukae?
Kwani huwezi kukaa mume wangu tukaongea Baba Chambuso?
Haya, haya.
Jamani, hujawahi kuwa mtaratibu hata siku moja wewe baba. Sasa mimi naombi moja Baba Chambuso.
Kwa nani? Hilo ombi kwa nani?
Kwako wewe, yaani mimi ndo nao.
Isiwe mambo ya hela. Isiwe mambo ya hela, nakujua, nakujua. Ukishaona nimeongea na simu zangu mbili tatu, nimempigia Mauna, nimempigia Dani, tayari unaanza mambo ya logistic, tayari nishapata hela.
Hata sipo huko Baba Chambuso, sipo huko kabisa.
Kama sio swala la hela, kuwa huru.
Sawa. Sasa mimi ninachotaka mume wangu, nisikilize vizuri na ninakuomba. Wewe una akaunti tatu
Instagram, TikTok na Twitter.
za benki.
Fafanua sasa, umesema tu akaunti tatu.
Una akaunti tatu za benki. Katika akaunti tatu za benki nataka kujua zina kiasi gani. Umenielewa mume wangu Baba Chambuso? Cha
Wewe ndio unataka kujua
pili, naona document, nataka nijue document za viwanja, manake nasikia tu maana kuna viwanja, sijui viwanja vyo vingapi mpaka sasa hivi Baba Chambuso. Kuna begi moja huaga ulifungue. Utaka kabisa liguswe lile. Hata Chambuso akija akisema anatafuta vitu vyake, lile begi lisiguswe. Kama kuna roho ya mtu mle. Nataka tujue. Umenielewa Baba Chambuso? Dokumenti zote tujue una viwanja vingapi mume wangu.
kisa cha kutaka kujua hivyo?
Pesa kwenye akaunti kila
Kisa cha kutaka kujua hivyo
Baba Chambuso, kuna leo na kesho, unaweza ukafa, mimi nikapata shida na mtoto.
unasema? Kwa hiyo Mungu kaumba wanaume tu ndo tunawahi kufa, na ndio maana viongozi wetu wengi wamekufa, wake zao bado hapo.
Kuna leo na kesho.
Unahisi mimi nitatangulia? Na ndio maana mimi nakwepa hilo, kwa sababu sitaki jaka la moyo. Ndio maana unakuta mimi nakwenda wewe na wewe perpendicular, sambamba, kwa sababu sitaki kufa mapema. Kwa sababu hiyo, nyinyi wanawake mnahisi kwenye maisha nyinyi mmekuja kuchuma, hamjaja kutafuta, si ndio? Mimi nina akaunti tatu za benki. Wewe unashindwa nini kufungua akaunti tatu za benki? Unashindwa nini kuweka hela zako wewe kwenye akaunti yako? Unashindwa nini kuwa na viwanja? Unashindwa nini kuwa na dokumenti zako? Kwa hiyo wewe unategemea mimi nianguke leo, wewe kesho uishi vizuri, utafute kibenteni ukilelee. Ndio maana mimi sijataka kukuweka wewe moyoni kwangu, nikuweke moyoni wewe ukijamba
Baba Chambuso, mimi nimeongea sio kwa ubaya.
kwa ubaya.
Kuna leo na kesho unaweza ukafa.
Yaani hii umeongea kwa ubaya, na wewe utakuwa umejipanga na familia yako. Ndio maana wanawake wa Tanzania wanawaza tu mwanaume afe wapate mali. Umeona wachezaji wa Ulaya? Umeona wachezaji? Ashraf Hakimi kaandika mali kwa jina la mama yake, na mimi nimeandika mali kwa jina la marehemu babu yangu. Ukitaka mali zangu kafufue kaburi. Pumbavu wewe. Yaani katika siku ulizonikera umeongea pumba hiyo. Na ndio maana nawashauri wanaume wote wa Tanzania tuwe tuna akaunti ambayo mkeo haijui. Nyinyi sio watu.
Wewe sio mtu. Yaani nilikuwa nakuheshimu siku zote. Leo ndo nimekutoa thamani.
Baba Chambuso, Baba Chambuso.
Leo nimekutoa thamani. Unataka kujua mali zangu za nini? Za nini?
Mimi ni mkeo, mimi ni mkeo.
Weka mali zako, onyesha mali zako.
Mimi ni mkeo, kuna leo na kesho.
Eti kuna leo na kesho. Ah, leo Jumatatu, kesho Jumanne. Unataka kujua kesho kutwa lini?
Kuna leo na kesho baba Chambuso.
Ushakaa na wenzako kwenye vikoba huko eh? Mmeona sasa mmefeli. Mnataka kutuua sasa sisi wanaume. Nyinyi muishi milele. Si ndio?
Kuna leo na kesho baba Chambuso.
Sawa, mimi leo na kesho ninayo mimi, wewe una. Hebu sikiliza. Kama urefu ungekuwa mali, mwasho usingekatwa. Wewe ufanye kope nyeusi kama chungu cha makande. Nakwambia wewe, wewe ukitoboa wewe. Ukitoboa. Tena sasa hivi ndio umezidi kulipanda kichwani. Wewe ukufaa kuolewa na mtu wa logistic. Yaani mimi logistic na unaongeza ongeza sifuri. Wewe tena unataka kuniongeza mimi sifuri. Si ndio? Wewe unajua nawe mjanja, si ndio? Wewe unajua nawe mjanja. Unajua
Wewe juzi tu umetoka kuumwa hapa hoi hoi.
sawa, wewe umwi. Wewe umwi. Mimi naye nani anaumwa? Una pressure, una leukemia. Una matatizo ya figo na pombe unywi. Hiyo figo yako itakuwa inauma kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutaka vitu vya watu. Wewe unaonekana ni mwanamke mwenye tamaa. Wewe una tamaa.
Mimi na wewe ni mwili mmoja baba.
Ah, sio mwili mmoja. Wewe mimba ulibeba nini ulibeba mimi? Wewe bwege kweli, mwili mmoja nani?
Mimi na wewe ni mwili mmoja.
Hiyo misemo ya zamani, maskini jeuri ni msemo usiweke kwenye akili wewe. Hamna kama maskini jeuri. Zunguka dunia nzima, hakuna kaburi la mjinga, kuna makaburi ya mashujaa. Kwa mimi upande she upande ninja. Pumbavu wewe.
Sawa baba Chambuso, utafanyaje?
Ah, ila tuongee ukweli Trisa, eh? Yaani Mungu alitulia. Una jicho, una sura, una pua nzuri, una mguu, una umbo. Naomba nikupe milioni 1 hiyo uitumie bila sababu za msingi. Kaichezee chezee tu, yaani kaichezee chezee.
Yani wewe acha tu, hali ngumu mpaka huku mamangu. Lakini si unaona nilimwambia baba Chambuso akutumie hela ile Jumanne, si alikutumia mama? Basi nitakachofanya nitaongea naye ili uweze kuja basi kliniki huku.
Mwanamke mguu, mwanamke, unajua wanawake wenye komwe kwanza wanaliwa hela zao saluni, kwa sababu kwanza hela nywele wanasukwa nusu. We una komwe, umeumbika vizuri kabisa.
Mama. Sawa, lakini yupo labda ni nani nimpe simu.
Sawa, ngoja basi nijitahidi
Haya.
Yupo, ngoja nimpe simu.
kidogo.
Haya.
Ngoja nimpe simu, yupo hapa sebleni. Aya mama, ongea naye. Ongea na mama baba Chambuso.
Nani?
Mama.
Mashida kila siku, shida zimeanza, nisikae nikatulia. Mama, mama, nani ana mama? Kobe mwenyewe na mama, mamalia wananyonyesha. Ah.
Ongea na mama, mama simu ipo hewani.
Halo. Shida zimeanza sasa mama, yani jamani kama nimeoa ukoo mzima mama. Kwa mimi kuoa huko kwani ndio imekuwa sababu? Kwani mtoto wenu mmemleta aje kufanya kazi au aje kwenye ndoa?
Mama Morogoro huyo.
Ah. Ya, sawa mama, unaumwa uje kujitizamia huku kuna maonyesho, uje kujitizama au maonyesho saba saba mama. Hospitali hata huko zipo, ndio maana serikali imeweka hospitali kwenye kata, tarafa, wilaya, vijiji, mkoa. Sio lazima uje huku. Sasa mtu wa Rukwa aje kutibiwa da, mtu wa Bukoba aje kutibiwa da, mtu ana Mikupa Lindi aje kutibiwa. Sasa wote tutajazana da jamani. Da jiji la biashara, cheni tutafute hela. Yaani mimi sasa nimeoa kama nimeoa ukoo mzima. Huu ukoo utakuwa wa kichawi huu. Kwani wewe umetolewa sadaka?
Wewe baba Chambuso.
Kwanza mwanamke gani mmenipa kwa mahari ya milioni 1? Wewe wakuolewa na milioni 1? Wewe milioni 1?
Unajua
Mama, mimi matatizo nimechoka mama, ni kwenye kuoa huko mimi
ujua unaongea na mama na unaongea na mama yako.
Nimechoka bwana. Kwenu kuna shida kila siku.
Unaongea na mama yako.
Mama gani?
Mama yako wewe mzazi. Baba Chambuso jamani, mme wangu.
Mama.
Mama yangu mimi
Ungesema kama mama. Mama, shikamoo.
Jamani baba Chambuso.
Ndiyo mama. Sawa basi ngoja tukutumie nauli.
Kuja kutumia nauli mama, uje basi hata kesho. Usilene na Dr. Kisenge. Maana toka amechukua pale naona huduma zimeboreshwa. Sawa. Tafuatilia hizo kliniki kila kitu. Dr. Mikongoti ashaondoka pale, hayupo tena. Tuwasiliane na Dr. Kisenge. Sawa. Na hizo dawa zote tanunua.
Kwa hiyo mama yangu wa kumpokea.
Wewe kwa nini hujasema kama huyu ni mamangu? Wewe unanipa tuongee na mama. Kwa nini? Kwa sababu kwenu kuna matatizo kila siku kuna matatizo kwenu.
Kwenu hamna matatizo.
Juzi nimetuma hela kwenu, mamako kalima, ndege wamekula mpunga wote. Mwezi uliopita nimetuma tena hela, maji yameingia, mazao yameenda na maji. Haya, juzi mjomba wako kameza jembe. Yaani unaona kesi hizo kwa kwenu, mjomba wako hivi jembe linapitaje kwenye esophagus hapo? Mjomba wako, yaani ili mradi tu sinitoke hela. Na wewe inaonekana kwenu ndio umeolewa na mtu mwenye mafanikio. Wewe ndio umeolewa na mtu mwenye mafanikio, mganga wako mzuri.
Kwa hiyo
Wewe ukitoboa mwaka wewe. Hey.
sawa baba Chambuso, sawa.
Na kuona tu ndugu zangu wamenipigia, wamekuona kwenye nini sijui usiku wa nini mna kesho kwa kitambaa cheupe.
Kwenu hamna matatizo.
Wewe kuniaga unaenda hey, wewe kukatika, wewe kukatika kwenye sherehe huko usiku.
Jamani, sasa
Huku unikatikia unaenda kukatika kule. Kwa hiyo umekuwa umeme sio?
mambo ya nani ya simu kuongea na mama tena yamefikaje tena ya kitchen party gani?
Sinchefue mimi. Yaani wewe kuna sehemu umeniloga wewe lazima.
Sasa kitchen party gani amefikaje?
Haiwezekani mapenzi ya. Alafu ukiongea na mamangu sema ongea na mama yako. So ongea na mama. Nimewaokonye shida mpaka najuta yani.
Mtihani kweli, mume ni naye jamani.